Ushawahi kushangaa watu ambao walikuwa karibu sana lakini baadaye wanageuka wanakuwa maadui? Au pengine hata wewe kwenye maisha yako umesha kupata experience ya namna hiyo. Mtu ambaye alikuwa ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, lakini ghafla unashangaa tu watu wamekuwa maadui na inakuwa kama vile haieleweki. Wanasema watu walikuwa pamoja, wengine walikuwa wanaimba pamoja, wengine walikuwa wanafanya biashara pamoja, wengine walikuwa katika familia moja, wengine walikuwa marafiki, ma business partners kwa namna fulani, lakini baadaye wanakuja wanageuka wanakuwa ni maadui. Yako mambo ambayo yanaweza akamgeuza rafiki kuwa adui kabisa, tena adui mkubwa, na wakati mwingine ni adui wa kudumu kiasi kwamba watu hawawezi kupatana kabisa kukaa pamoja. Sababu ya kwanza ni mtu anapoamua kushirikiana na adui wa rafiki yake. Yaani kwamba wewe na mimi ni marafiki, alafu anatokea mtu ambaye ni adui yangu anayetaka kunidhuru, anapanga mipango fulani ya kunidhuru, alafu ghafla wewe uliye rafiki yangu unashirikiana na adui yangu katika kunidhuru. Ikitokea hivyo, uwe na uhakika kabisa mtu hapo umemgeuza rafiki yako kuwa adui yako. Kuna watu wengi sana ambao unakuta walikubali kutumiwa na adui wa marafiki zao, na walipokubali kutumiwa na maadui wa rafiki zao, ghafla tu wale marafiki zao waligeuka kuwa maadui zao. Na hapa kwenye kutumiwa na maadui kuna vitu vingi sana. Wakati mwingine mtu anatumiwa na adui yake kumdhuru kabisa rafiki yake. Tumeona jambo hili kwenye siasa, tumeona jambo hili kwa familia, tumeona jambo hili kwa wanamuziki mbalimbali, wengine walikuwa wanaimba kwa pamoja. Tuliona jambo hili pia kwa watu ambao walikuwa wanafanya biashara sehemu moja. Tumeona jambo hili makazini, mtu anaruhusu kutumiwa na adui wa rafiki yake. Na mara nyingine kwa sababu ameahidiwa pesa, wakati mwingine kwa sababu tu anajua anataka hiyo nafasi pengine rafiki yake ni rafiki yake, lakini ana wivu naye, anataka tu kumwangusha ili apande na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini wakati wote ule unaposhirikiana na adui wa rafiki yako, tafsiri yake ni kwamba wewe umejigeuza tayari ni adui wa yule rafiki yako. Jambo la pili ambalo limekuwa ni linaweza likasababisha marafiki wageuke na wawe maadui kabisa ni eneo la pesa. Na hili limechangia sana. Watu wengi sana kwenye eneo la pesa wamegombana. Wengine ni kwa sababu wamedhulumiana. Kuna kitu walikubaliana, afu akikwenda ndivyo sivyo, wakadhulumiana. Wengine ni kwa kukosa tu uaminifu, kwamba imetokea jambo fulani, walikubaliana watafanya kitu fulani, ghafla mtu kafanya tofauti. Kwa hiyo mara nyingi pesa inapohusika imewatenganisha watu wengi sana. Wakati mwingine kabla pesa haijaingia katikati ya marafiki wanakuwa wako vizuri kabisa, wana umoja, wanaongea vizuri. Pesa inapoingia ghafla changamoto zinaanza kutokea. Kwa hiyo pesa imegeuza watu wengi sana kutoka kwenye urafiki na kuingia kwenye uadui. Na ni eneo ambalo lazima mtu angalie. Hapa tunazungumzia hata wapo wanandoa ambao wakati wana kipato cha kawaida walikuwa vizuri kabisa, lakini pesa zilipoanza kuingia waligombana, wakatawanyika na kusambaratika kabisa kwa sababu tu ya uwepo wa pesa katika ndoa yao.